Tuingie michezoni sasa ambapo timu ya taifa ya wanaume Harambee Stars iliandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Chad kwenye mechi ya kirafiki nchini Morocco. Emmanuel Osoro na David Sakwa waliifungia Harambee Stars huku kocha Benni McCarthy akisajili ushindi wake wa kwanza kama kocha mkuu. Kenya inatumia mechi hizo za kirafiki kama njia mojawapo za kujiandaa kwa michuano ya dimba la CHAN.
Know each other very well. The training sessions, I think the boys, yeah. This week as we got closer, the first game we played really well, exceptionally well. We deserve to win.
Coach anajaribu kutafuta vile anaweza identify players wale wataenda watawakilisha katika ile tournament ya CHAN. Tumefurahia facilities ambazo ziko hapa ni world class, you cannot compare with any other ile zile tushawaiona. So naweza sema imekuwa ni games mbili nzuri sana. Tumeweza kulearn na pia tumeweza kufanya benchmarking kidogo on what Moroccans are doing better than others.
But tunashukuru Mungu, hii game yenye tumecheza saa hii tumefunga bao mbili na ile tuliwaste chance mingi sana naweza sema, but so tulienda tuka train, tukajipanga, tukijua hii game tunakuja kutafuta mabao. Tulikuwa tunataka pia clean sheet, but tutapata, but tunashukuru Mungu tumepata mabao hizo bao mbili na tumeshinda.
Kufunga kwa national team bao, unajua unakuwa proud, eh? Maana umeachieve kitu. Feel poa sana. Squad iko ready. Ni tu mafano watuamini, Wakenya watuamini, alafu pia si wenyewe tujiaminiane.
Taarifa nyingine ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka ya kina